Mnashtukizia tu, anatokeza mtu anasema rais kafa. Rais kafa vipi? Na yeye hata siku moja mpaka leo hii hatoki akasema kwamba jamani, ile siku tuliongea hili na hili, ile ilikuwa ni mistake. Tafadhali tunaomba mambo haya hatuturudia. Uombe radhi kwa wananchi. Mimi hapa mwenyewe nasema hivyo, mwanangu aliye kuchukuliwa akapotezwa hivyo hivyo. Alikaa huko karibu siku 8 hivi au siku 9. Kaja hapa nikasema sana, nikasema sana. Yule binti wakalimwachia. Jioni jioni tu kama saa hizi wakaenda wakamtupa pale Sinza. Tuelezeni basi mahali alipo, hakuna. Juzi hapa juu kijana wetu Paul Makonda sijui amejificha sehemu gani Makonda. Jamani, huyu mtu vipi, mbona hivi hatuelewi? Kimya.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wananchi na ndugu wasikilizaji, anayepo hapa mbele yenu ni Mzee Hashim Rungwe, mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma. Nataka kuzungumza nanyi kidogo juu ya hali yetu ya nchi inavyokwenda sasa hivi, na hasa shughuli za watu kutekwa na kupotea na jinsi ambavyo polisi wanahusika na mambo haya na watu wa serikali hasa wanahusika katika kufanya vitendo vya namna hii. Mimi nimeona nisikae kimya sana, na mimi nizungumzie juu ya kadhia hii. Kadhia hii inawasumbua sana watu na wananchi wanalalamika mno. Wananchi wanalalamika, wanaonekana kama vile wanasema, wanaongea na kitu ambacho hakina masikio ya kusikia. Kuna vijana wanapotea. Mimi hapa mwenyewe nasema hivyo, mwanangu aliye kuchukuliwa akapotezwa hivyo hivyo. Alikaa huko karibu siku 8 hivi au siku 9. Kaja hapa nikasema sana, nikasema sana. Yule binti wakalimwachia. Jioni jioni tu kama saa hizi wakaenda wakamtupa pale Sinza. Kwamba haya kwa heri, akaondoka, akaambia nenda nyumbani kwenu, nyumbani kwako. Sababu za kumkamata haijulikani. Sababu kwa nini mnamficha, na ninyi mnamficha hamtaki kujulikana, kwa nini haijulikani? Ni mpaka hivi. Sasa kama tutakuwa tunatawaliwa na serikali ya namna hii, serikali gani inafanya mambo ya namna hii alafu inajificha, haitaki kuzungumza mbele za watu kwamba ni mimi nimemchukua huyu mtu au kitendo fulani kimefanywa na watu wa serikali, yuko mahali fulani. Na mambo haya yameanza hata wakati hapa Dr. Mpango, huyu makamu wa rais, wakati alipokuwa haonekani, tumepiga kelele sana sana, tukalalamika sana, jamaa, Dr. Mpango yuko wapi? Hakuna mtu anayesema, hakuna mtu wa serikali mkubwa kuanzia mtawala, rais mpaka watu wa chini, hakuna mtu aliyetokeza akasema Dr. Mpango yuko mahali fulani. Si yeye Mpango mwenyewe wala hajasema chochote. Sasa ile jambo linasikitisha sana. Achilia mbali habari ya Dr. Mpango, Waziri Mkuu ndugu Majaliwa alitushangaza sana. Tunalalamika, tunataka kumuona rais wetu ambaye sisi tumempa mamlaka ya kukaa katika kiti kile, atuambie yuko wapi huyu mtu, ana nini huyu mtu? Hakuna kitu anachosema mpaka hapo ambapo anasema kwamba huyu mtu yuko Ikulu anafanya shughuli zake. Na wengine wengi wakuu wa mikoa wanasema yupo tu, yule mkuu wa mkoa alikuwa mkoa, siku hizi mkuu wa mkoa Dar es Salaam, sema yupo, nyinyi mnahusika. Sisi hatuhusiki vipi? Na sisi ndio tulimweka mamlakani. Wananchi ndio wanampa mamlaka, mamlaka yote ya serikali. Wananchi ndio msingi wa madaraka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, ndio tunavyofahamu sisi. Sasa mtu tumemweka ofisini sisi, tunalalamika huyu mtu mbona hatumuoni? Kaenda wapi? Hakuna mtu anayetuambia.
Sema nini mnatuambia uongo? Hao wengine wana zile hasira za kitoto kitoto zile. Waambie mimi nakasirika, unakasirika nini? Na nani alikwambia uje hapo? Hiyo nafasi kama huwezi tuondoke tu. Kwani unang'ang'ania hapo? Acha, kama unaona ni vibaya wewe sikukuuliza. Na kwa nini ulikubali ile nafasi yetu? Wananchi ndio msingi wa wewe kuwa pale. Kwa hiyo jambo hili limeudhi sana. Naudhi sana, na mpaka sasa hivi ndio linaendelea kwa vibaya sana. Sababu wananchi wanatekwa. Tukisema hatuonekani kama tunasema jambo la maana. Tuelezeni basi mahali alipo, hakuna. Juzi hapa juu kijana wetu Paul Makonda sijui amejificha sehemu gani Makonda. Jamani, huyu mtu vipi? Mbona hivi hatuelewi? Kimya. Serikali gani itakaa kimya? Serikali lazima iwe wazi. Serikali huwa inaeleza kila kitu wazi, haifanyi vitu kwa siri. Kwa vitu vya siri vya nini tunakwenda kuvamia nchi nyingine hapa? Kwa hiyo sisi tunasikitishwa sana na tabia hii. Tabia sijui imepatikana na ni awamu hii tu ndio inaleta mambo haya. Huko nyuma ilikopita labda yalikuwa mambo yanafanana haya. Tunajua mtu amechukuliwa hapa nyumbani hapa, anawekwa huko, amefichwa, anakwenda detention. Sio tabia nzuri ile. Lazima sisi tustaarabike, tuwe watu wa kweli. Huyu mtu kakamatwa asemwe kwamba ameshikwa huko mahali fulani, lakini kila kitu ni kimya, rais kimya, na watu wengine wote wanafuata wanaenda kimya. Nashtukizia tu anatokeza mtu anasema rais kafa. Rais kafa vipi? Na yeye hata siku moja mpaka leo hii hatoki akasema kwamba jamani, ile siku tuliongea hili na hili, ile ilikuwa ni mistake. Tafadhali tunaomba mambo hayo hayaturudia. Uombe radhi kwa wananchi, kwa sababu sisi wananchi ndio msingi wa mamlaka yako hayo. Kwa hiyo mimi naomba, nimeona tu hili jambo likaripie, wajue kwamba na mimi sipendi, linanighasi sana.
Zimefanyika jitihada.